Unajua toka nikujue wewe ni mtu ambaye unatumia vinywaji vikali, sigara, hata kazi unafanya kwa kusuasua sana. Huoni kama ni hatari kwa afya yako?
Unajua, kipindi nilipokuwa mtoto nilikuwa nikichukia sana nikimwona mtu akivuta sigara na kunywa pombe, lakini baada ya mimi kukua ndio nimekuwa mtumiaji wa hivi vyote. Navuta sana sigara na kunywa sana pia pombe kupita kiasi, ila yote ni makosa yangu. Nilimpenda sana.
Ulimpenda sana?
Oh, hivi mikate unauzaje mwana?
Jelo.
Jero jero au sio? Na hizo juisi za embe?
Jelo.
Ya, hebu nipe huo mkate, nipe na juisi ya embe baridi yote.
Kaka, samahani, nimedondosha yako. Mambo. Nauzaje unga sembe? Asante.
Eh bwana, kanikotea teni hapa, nilikuwa nishadondosha.
Au sio?
Ya. Hivi unafahamu unapokaa?
Hamna mwana.
Ni mgeni mtaa huu?
Eh, mgeni.
Poa basi nipe mazingira. Oa mwanangu, leo nilikuwa nadondosha hela kizembe mwanangu.
Ah, wapi?
Dukani pale huwezi kuamini. Yaani natoa kitambaa ile, kumbe nimedondosha teni. Alafu nilikuwa nalo moja tu ile mfukoni. Nilikuwa naumbuka.
Ah, kweli. Yaani kama ungelidondosha likakosekana hilo, ilikuwa hatari.
Ila kama zali, kaja katokea mtoto si malaika yule. Kaokota ile pale teni. Kanipa, kafanya kunigusa tu. Blaza umedondosha hela yako hapo.
Ah?
Sema mwanangu na bahati sana mwanangu. Yaani teni kwa jua hili linalowaka hili.
Wale mwenyewe ndio huyo hapa. Dada. Dada. Mambo.
Poa, mambo.
Fresh, unanikumbuka?
Kaa pale dukani?
Ya, ndio mimi. Vipi? Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Hapana, mimi sio mwenyeji, ni mgeni. Hata wiki mbili sina bado.
Ah, okay. Mimi nakaa mtaa hapo nyuma tu. Sio mbali na hapa. Tunaweza kufahamiana kama utojali.
Kwa nini?
Kawaida tu kirafiki. Naitwa Sparoo, sio unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Asha.
Asha. Ah, tunaweza kubadilishana namba?
Namba tena? Sio story namba kwa watu wasiofahamu.
Ah, sasa ndio mwanzo kufahamiana. Unafikiri usiponipa namba tutafahamiana vipi? Nipe namba, then tutafahamiana taratibu.
Okay, andika. 0782 96 96 68.
We Sparoo wewe, mbona unapita imaima unioni au? Mbona afu leo una fly hivyo? Mwindi katema nini?
Ah, sister, kwa mtu akiona fulani mwindi katema.
Ah, sio kawaida yako kupita hivyo, ndio maana nimeshangaa. Tuambizane.
Na vitu vyangu tu kibao vinanichanganya.
Eh.
Alafu nini? Ili ni trailer, kuna movie linakuja, nitakufurahisha.
Aya, mimi nipo ndo nasubiria hapa.
Poa basi, ngoja niingie ndani.
Sawa.
Ah, shemeji.
Za saizi shemeji.
Ah, salama vipi kwema?
Kwema. Afadhali nimekuona shemeji yangu.
Ah, niambie shemeji.
Kiukweli nampenda sana Sparoo.
Na nimeshindwa kuishi bila yeye. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba shemeji, kama utaweza ukaniombee msamaha.
Shemeji bwana, hivi unahisi mtu akiombewa msamaha anaweza kusamehewa? Maana kwa matukio ambayo umemfanyia ndugu yangu, sidhani kama inawezekana.
Mimi naamini atakubali.
Kama kuna jambo lingine ambalo unahitaji mimi nikusaidie, nitakusaidia, lakini sio swala la mimi kwenda kukuombea msamaha kwa Sparrow. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Utanisamehe shemu wangu, acha mimi niende.
Shemeji, shem. Samahani na pole, nimekusubirisha muda mrefu.
Usijali Asha, mbona kawaida tu. Afu mimi nimefurahi mandhari ya kukaa hapa. Mbona kawaida.
Okay, nimeitikia wito wako, maana ulisisitiza sana nataka kuonana na mimi.
Asha, samahani sana kwa usumbufu na kwa kusumbua mpaka umeweza kufika hapa. Ila nimefurahi kwa sababu umeweza kuitikia wito wangu. Sikutegemea kama ungeweza kufika. Kingine kikubwa zaidi kilichokifanya nikuite hapa ni kitu kimoja tu, na inaweza sio busara kama nitaweza kukiongea hapa kwa muda huu, lakini ni kuombe tu usinifikirie vibaya, upate tu kunielewa japo kwa uchache tu, na bila kuchelewa niende kwenye pointi, japo haijalishi kama nitaanzia mbali au itakuwa karibu pia. Na kiukweli toka ile siku ya kwanza nilipokuona, unaweza kuchanganya sana hisia za moyo wangu, na mapigo yangu ya moyo yalienda kasi sana, hususan na lile tukio lilotokea. Ni wachache sana wanawake wenye moyo kama huo, moyo wa utu. Wanawake wengi wa mjini tunaojua ni wanaojaa tamaa na uchu na hela pia, lakini ulinidhihirishia tofauti kabisa, kuwa hata katika kundi la mamba, japo kuna kenge wapo, lakini uko miongoni ya kenge. Na sikuweza kuongea sana mengi kwa siku ile zaidi ya shukurani, kwa sababu bado nilikuwa nikifikiria, hivi nimekutana na mwanamke ambaye ni mtu kweli au ni malaika aliyoshushwa? Ukiachilia mbali uzuri wako na shepu yako ya kibantu, kiukweli ulinichanganya Asha. Naweza kusema uliteka vibaya moyo wangu, na hakuna kitu kingine nilichokuwa nikifikiria kwa muda huo zaidi yako tu. Asha, nimetokea kukupenda sana, na sio tu kukupenda, bali nimefika mbali zaidi. Natamani hata uwe mama watoto wangu, nikuoe nikuweke ndani. Asha, wewe ni kama almasi iliyoko mchangani niloweza kuiokota. Wewe ni mwanamke wa thamani ambaye sijawahi kukutana naye maishani mwangu. Nimekuwa na wanawake sana, lakini sijawahi kukutana na mwanamke wa aina yako. Sidhani kama nitakuwa nimekosea kwa kusema haya, na kama nitakuwa nimekosea pia naomba unisamehe, kwa sababu mimi ni mwanadamu na sijakamilika. Lakini kiukweli nimeongea kutoka ndani ya mtima wangu na nimeelezea hisia zangu juu yako, maana siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Naomba unielewe Asha, nakupenda, nakupenda, nakupenda tena. Please.
Sparrow, unadanganya hadi mimi.
Asha, hivi kwa wote niliongea bado unaona ni uongo? Na ni kama nakuongopea? Kuna haja gani mimi ya kuongopea? Na kama ningekuwa nakuongopea kweli, kusingekuwa na haja kukwambia kwa nataka uwe mama watoto wangu na nikuoe nikuweke ndani. Asha, mimi nimeteswa sana na mapenzi, nimeumizwa sana na mapenzi, nimekuwa nguri sana wa mapenzi, nishakutana na wanawake wa kila aina, lakini kwako naona moyo wangu umefika. Asha, sitamani ukae mbali na mimi Asha.
Ndio maana nimekuelezea hisia za moyo wangu za ndani kabisa. Sitaki kuchezea Asha, nakupenda. Naomba unielewe, mimi sio mwongo kwako. Kama ulikutana na wanaume mbwa, mimi sio miongoni mwao, mimi ni wa tofauti. Nipo serious na wewe. Please,
Basi nitafikiria, nitakupa jibu baada ya muda mfupi.
nategemea majibu mazuri. Hata kama utafikiria mwaka mzima, lakini ukinipa garantia majibu mazuri, mimi kwangu halina tatizo, kwa sababu nataka umaanishe na utoe majibu kweli kutoka moyoni, kwa sababu kwako nimemaanisha. Kama Kigoma mwisho wa reli, basi kwako nishafika. Sio shaka na hilo, ondoa shaka kabisa.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi yetu mimi na yeye. Kiasi kwamba alikuwa hawezi kulala bila kuona simu yangu na mimi siwezi kulala bila kuona text yake. Kiukweli tulipendana sana.
Mama mdogo, kama nilivyokuambia kwenye simu kwa leo bwana nitakuwa na ugeni, na nashukuru Mungu umeitikia wito wangu. Maana sikutegemea kama ungeweza kufika. Maana ni mtu wa bize bize na harakati nyingi, kwa kushtukiza sikutegemea kama ungeweza kufika. Ila nifurahi kwa sababu umeweza kufika.
Jamani, lazima ningekuja tu. Nyinyi ni watoto wangu, tena ni watoto wangu pekee. Kwa hiyo siwezi kusikia simu yako afu niwe bize. Ni lazima tu ningekuja mwanangu.
Okay, na nisiongee mengi sana dada na mama mdogo. Huyu anaitwa Asha. Kiukweli ni mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano kwa sasa, na nikaona sio mbaya kwa sababu tumekuwa ni muda mrefu sana tupo kwenye mahusiano. Nikaona leo kama nikija kumtambulisha nyumbani naye akaweza kufahamika na ndugu zangu na ukoo wangu pia, kitakuwa ni kitu kizuri kwa sababu tuna malengo makubwa sana.
Mwanangu kakua, mwanangu kakua. Chereko, chereko, chereko.
Kuja ujaze watu hapa, watu wakajua sijui kuna nini watajaza. Unajua mtaa.
Subiri nikwambie mwanangu. Nisikilize mwanangu nikwambie, kaka yako anaoa. Kwa hiyo akioa ni lazima mimi kama mama nionekane nina furaha zote. Si umenielewa? Mwanangu karibu sana. Karibu sana, jisikie uko nyumbani, tumekukaribisha kwa sababu mimi kama mama nimefurahi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Abdalla.
Sisi tunakukaribisha sana mwanangu, kwa sababu mwanangu hajawahi kunitambulisha mtu yoyote kwenye maisha yake kwamba anataka kuoa. Kwa hiyo umekuwa mtu wa kwanza. Tumefurahi kwa kweli. Karibu sana.
Asante, nafurahi pia.
Asha, huyu ni dada yangu, huyu ni mamangu mdogo. Kwa kuanzia sasa hivi jisikie uko nyumbani. Unaweza ukaja hapa hata bila mimi. Ni nyumbani kwenu sasa hivi pia. Kwa kuwa na amani.
Nashukuru, yani nimefurahi na mimi naitwa Wifi. Karibu wifi yangu.
Asante.
Yaani nimefurahi kuitwa wifi.
Haya jamani, mimi nimefurahi sana. Kwa kweli sijajua kama unaweza kunisurprise kitu kikubwa kama hichi.
Na hapo ndo kila kitu kilianza kuharibika. Ikawa nikimpigia simu apokei, nikimtumia message ajibu, na akinijibu ni mara chache sana, tena mchana, usiku akawa hashiki simu kabisa. Na ikafikia hadi wiki ikapita bila kuonana naye. Nikaamua niende anapoishi, nijue labda kuna tatizo au kuna kitu gani.
Oh, vipi?
Kama kana kwaje?
Fresh tu, nikusaidie nini?
Nimemkuta Asha.
Asha. Una shida na gani?
Ingekuwa vizuri kama ungeniitia, maana shida naye muhimu sana.
Kwanza unaongea naye unamjua?
Oa bro, Kama yupo naomba uniitie.
Sawa. Asha. Asha.
Abe.
Njoo. Kuna mgeni wako.
Simfahamu.
Asha, unijui mimi?
Ndio. Wewe nani?
Nikuulize, huyu kaja akagonga geti hapa akasema namuulizia Asha. Na Asha ndani kwa mmoja au kuna mwingine?
Babe. Simfahamu na sijui kinachoendelea nini.
Na namuita baby?
Ndio.
Kwani nyinyi ngoja ndio sielewi kuna shida gani au nini kinaendelea? Mna mahusiano?
Babe, huyu kaka alikuwa ananisumbua hapo nyuma ulivyokuwa upo. Alikuwa ananitongoza sana na kuna siku alitishia hadi kunibaka.
Asha, mimi nitie kubaka?
Ndio, ni wewe.
Una hakika unachosema?
Ndio.
Anachozungumza kina ukweli?
Asha.
Wewe na muda umbaki mke wangu mimi. Si ndio? Li. Yo.
Poa vipi? Vipi kuna nini?
Kishinje nalo rudi bwana. Amzisha kumbaka shemeji yenu.
Huyu mbakaji.
Ina maana yale yote alikuwa akiniambia alikuwa akinidanganya, na ule upendo alikuwa akionyesha kwangu na kuahidi kuwa atakuja kunisaliti, ina maana yote alikuwa ni uongo. Sasa kwa nini niliamua kufanya vile? Kosa langu mimi ni nini? Ni kumpenda kwa dhati? Ah, mapenzi. Leo nataka kunipigia kelele za mwizi, eti nitaka kumbaka. Ah.
Hello Sparoo. Kwanza naomba nitangulize samahani sana kwa yale yaliyotokea. Kila ulichokuwa ukikiona haikuwa kweli. Sikuwahi kukupenda wala kuwa na hisia na wewe zozote. Nilikubalia kwa sababu nilikuwa na ugomvi na mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa naupa moyo amani. Lakini kwa sasa sihitaji unisumbue wala kunitafuta kwa aina yoyote ile, kwa sababu mpenzi wangu amerudi na ameahidi kunioa kabisa. Huenda sikuwa fungu lako, hivyo endelea na maisha yako, utampata atakayekupenda na mtapendana.
Na hapo ndo alipozidi kunichanganya akili. Nikajikuta naingia kwenye kampani za ajabu na kutumia vitu ambavyo sikuwahi kutumia wala sikuwahi kuwaza kama nitavitumia. Alinichanganya.
Homeboy vipi? Oa. Oa janja. Mbona kama hivyo kichwa wangu? Unawaza nini? Maisha ndo haya haya kichwa wangu. Yaani inabidi ukubaliane tu na matokeo kwamba mimi nipo bongo, bongo nyoso. Sio nakaa unawaza unawaza maisha. Ndio maana mimi mwenzako maisha yangu unaona, nakula mtungi, nikila na vitu vyangu. Baridi, yani kwanza nasahau kama nipo bongo. Sasa sikiliza. Hebu washa fegi kwanza. Washa fegi hiyo. Unachangamka kidogo. Vipi wewe? Unakaa unawazawaza bongo, bongo nyoso kichwa wangu. Yao yao. Oa. Kesho uko hoi tena.
Mjomba, nasikia umekuwa mlevi sana. Nimepigiwa simu kwa mamako mdogo kwamba sasa hivi ni mtu wa pombe sana, na leo nimekuja kwako nimejionea mwenyewe pombe unayo hapa, unashinda maklabu. Kama mwanamke amekuacha, kubali kuachika tu, sio mpaka unafanya vitu vya ajabu hivyo, kushinda baa maklabu. Badilika mjomba wangu bwana.
Mjomba, wewe bado ni mdogo sana na uelewi hivi vitu kiundani. Kwa hiyo ni bora ungefanya ambayo yanakuhusu na usiongee vitu ambavyo huvijui. Kwa ungeniacha tu.
Kweli pombe imekuharibu. Mimi mdogo, wanawake watatu nimeoa, nimeacha na bado nimeongeza wanawake na watoto 7. Inakuwa vipi uniambie mimi mdogo bwana? Kweli pombe inakuchanganya.
Kama buku mbili ungenipa hapo niongeze kingine. Maana hichi kichakata alafu sijapata stimu zangu.
Hii mitihani hizi. Mitihani mikubwa sana unayo.
Pia ni pombe unayo, bado hujabadilika, pia upewe tena hela nyingine uongeze pombe. Ah, hii mitihani.
Siku nyingine mjomba, ukija ongea vitu vya msingi, acha maneno maneno. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu mpaka leo hii unaniona.
Da, pole sana mshikaji wangu. Stori yako imenisikitisha sana. Sema nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unajua kuna muda unatakiwa mapenzi usiruhusu ya kuendesha kichwa. Yaani mwanamke usimweke mbele sana kwa sababu mwisho wa siku wanawake wapo tu wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo ukaruhusu mwanamke akuendeshe. Najua yaani na feel maumivu yako. Kweli ukipenda sometime afu yule ulompenda akakuzingua inauma sana. Sema kuna muda inabidi ukubali tu give up, kwamba na ukubali kwamba ushashindwa na hakuwa riziki yako, kwa mwache aondoke. Na kuelewa sana mshikaji wangu na naelewa unavyoumia. I'm so sorry.
Hivi ni wewe kweli au naota?
Ni mimi, shida nini?
So ni wewe nani?
Mke wangu.
Mke wako na mimi?
Eh. Jambo kitu kimoja. Kwanza mimi na wewe yani naona muda ushaisha. Sawa. Afu cha pili, mimi kukaga mwanamke mwaka mzima siwezi. Yaani mganga wako mzuri, nimekaa naye mwaka mzima mama, umejitahidi.
Usiseme hivyo.
Wow. Kwa nini bana?
Na yule pale ndio yule mwanamke na yule pale ndio bwana wake. Sio kuna nini kinaendelea hapa?
Kingine nenda pa nyumbani, kama kuna cha kwako utoe. Huu ndo anavyokaa pale sasa hivi. Yaani kile nikirudi sikukute. Sawa. Unasikia?
Tony, please.